Ahla wasahlan marhaban bikum ya ayuha mushahidun alkiram, naitwa Husnu Swaifi kutokea Swaif Souq. Hitaji lako ndiyo kipaumbele chetu. Nipo Mwera Pongwe nyuma ya hospitali ya wilaya, na hapa nipo na mteja wangu ambaye nimeanza naye mbali sana, kuanzia foundation, kozi tano mpaka nyumba kufika hapo kwa kulipa kidogo kidogo, na sasa hivi nipo katika hatua ya kuweza kumwezekea. Tukitoka hapa anakwenda kwenye hatua madirisha pamoja na fitting pamoja na plaster na milango kwa kulipa kidogo kidogo. Tumeelewana vizuri hapo. Sasa ndugu yangu, hakuna kitu kizuri kama kuweza kuokoa muda. Kuokoa muda jamani, umenifahamu vizuri. Jenga kwa kulipa kidogo kidogo, unaokoa muda kwa sababu gharama za vifaa kila siku zinazidi, na wewe ukisema ujichange unajikuta kila ukijichanga unaambiwa ujenzi umepanda, ujenzi umepanda. Hii itakusaidia kuokoa muda na kuweza kuepuka gharama zile ambazo zinazopanda vifaa kwa kila siku. Tumefahamiana vizuri. So kama jinsi unavyoona nyumba hii nimeiezeka kwa gharama ya shilingi milioni 16 na laki 5. Umeelewa vizuri hapo. Kwa nini hesabu imekuja hivyo? Tega sikio. Tuko Zanzibar jamani, eh? Zanzibar ujenzi kidogo upo juu tofauti na bara. So bati mpaka sasa ambazo zimekuja hapa ni bati 220 pamoja na mifuniko yake na mitiko riji hizo pamoja na hizo. Lakini vile vile majiti ama mirunda tumetumia 280. Lakini vile vile kuna 2 by 6 tumetumia 30. Lakini tukiacha hivyo 2 by 2 tumetumia 180. Misumari nchi zote tumetumia 120. Tumeelewana vizuri hapo. Lakini vile vile kuna fascia board kama jinsi unavyoziona hizo zimepigwa dabo. Hizo fascia board tumetumia 36. Tumefana vizuri mpaka hapo. Lakini vile vile kuna gharama za usafiri, kuna gharama za ulinzi. Hivi vitu vinabakia, lazima vilindwe. Lazima vilindwe hivi vitu. Lakini kuna gharama pia ya ufundi. Lakini bati ambayo nimeweza kumchukulia ni geji 30, ni geji 26. Geji 26 ni bati madhubuti, bati nzuri na fundi wenyewe wameweza kuikubali. Fundi, bati unaionaje bati ubora wake? Bati unaionaje ubora wake? Umeona fundi kule amekujibu kwamba bati ni nzuri, sio nyepesi na anaweza kutembea bila bati kupinda mule. Ona anapokaa kwenye bati, lakini bati zingine pale zingekuwa tayari zishafanya nini? Zishapinda. So popote pale ulipo duniani, ndugu zangu diaspora, nyinyi ndo nina shida na nyinyi kwa sababu munaweza ha? Kabisa mikasi ishalala. Fundi asema bati ilivyokuwa nzito mikasi imekufa kwa sababu bati ni nzito. Sasa ndugu zangu nyi diaspora ambao mko nje ya nchi, Wazanzibari mnatakiwa kujengewa, na kila siku lawama zimekuwa nyingi. Tunapa rafiki zetu wanatujengea, wengine hawatujengei, wengine pesa anakula, wengine pesa nyingi, wengine wanatupiga. Sasa hili tatizo limeweza kufikia kikomo. Nitafute kupitia namba 0714 24 95 14. Ukihitaji kujengewa kwa kulipa kidogo kidogo, ukihitaji viwanja kwa kulipa kidogo kidogo, nitafute Swaif Souq. Namba yangu ya simu ni 0714 24 95 14. Mimi naitwa Husnu Swaifi kutokea Swaif Souq. Hitaji lako ndio kipaumbele chetu.